Na miongoni mwa habari kubwa tulizokupa nazo kutokea hapa Sam Media, mwanafamilia wa shuhuda wa ajali iliyo watu 17 mkoani Tanga, Gilnesi Mrema ameiomba serikali na wadau wengine kuwasaidia kufanikisha mazishi ya wapendwa wao, ambapo amesema watu 14 waliofariki ambao walikuwa kwenye kosta iliyobeba maiti wote ni ndugu wa ukoo mmoja wa Mrema, na ajali ilipotokea wameibiwa vitu na fedha, hivyo hawana tena fedha za kugharamia mazishi. Hata hivyo, ajali hiyo imetokea usiku wa jana wilayani Korogwe na kusababisha vifo vya watu 17 na majeruhi 12, na imehusisha kugongana kwa gari ya Fuso na gari ya abiria ya Costa ambayo ilikuwa imebeba maiti iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda mkoani Kilimanjaro kwa mazishi zaidi. Nanukuu, aliyefariki ni baba mdogo, alikuwa anaishi Mbezi kwa Msuguri, akaanza kuumwa tukampeleka hospitali akafariki jana. Tukachukua mwili tukawa tunaenda Mkuu Rombo kuzika. Tumefika Korogwe, ile gari iliyokuwa na wanafamilia ikagongana uso kwa uso na Fuso, wakafariki ndugu zetu 14, na kwenye Fuso walikuwepo watatu, idadi ikawa 17. Watoto wa marehemu waliofariki ni mwanaye mkubwa Nesto na mdogo wake anayemfuatia anaitwa Agustina. Wote wawili wamefariki. Kwa upande baba yangu ambaye sisi tunamuita yule baba mdogo, wamefariki wawili, na dada yangu alikuwa na yeye na mwanaye kafariki pale pale. Na hao wengine waliofariki kuna watoto wa baba mkubwa, yaani majirani ambao wamezunguka pale pale. Dereva ambaye alikuwa na hii gari ya msiba alikuwa ana overtake pembeni yake, upande wa kushoto kulikuwa na Fuso. Yule alipoona vile akailaza pembeni, ikaja Fuso inayokuja kwa mbele zikagongana uso kwa uso na gari ya msiba. Msiba ni wa ukoo wa Mrema na wote 14 waliofariki ukiacha kwa wa Fuso ni ukoo mmoja na wote ni majirani, kwa sababu ni ndugu wa familia moja ambao tuko sehemu moja wote. Nawapa taarifa ndugu jamaa na marafiki wa ukoo wa Mrema, tushirikiane, serikali pia, kwa sababu swala limekuwa kubwa sana. Wanafamilia msiba ulipotokea wameibiwa vitu vyao, hata mtoto wa marehemu ambaye alikuwa na pesa wameiba pale pale. Kwa hiyo sisi tunahitaji msaada ili tufanikishe hili swala. Familia Sam Media inatoa pole kwa ndugu na marafiki na jamaa wote waliopatwa na msiba huu, na hii ni Sam Media.